Kuna habari nilipenyezewa nikaambiwa Yanga wana mpango wa kumrudisha Faisal hata kabla hajaongea hicho kitu. Haya mambo yako chini chini muda mrefu.
Ulipenyezewa.
Mimi Friji Bovu nilishawahi kuambia watu, watu hawajaamini. Niliwaambia bana Faisal, Yanga wako kwenye mazungumzo na Faisal kurudi tena Jangwani. Na Yanga waliweka kipengele kwamba Faisal akitaka kwenda klabu nyingine lazima Yanga wanufaike wapate bilioni huko.
Friji Bovu ana lipi la kusema juu ya maendeleo ya NBC Premier League yanayoendelea? Tutapata kufahamu. Friji Bovu, kwanza mambo vipi?
Bana poa, mko poa?
Uko poa, uko godi godi?
Ah, niko good, mambo yanaenda.
Mambo yanaenda, maisha anasemaje?
Maisha mazuri, naona umependeza mashallah. Wanasema mashallah.
Mashallah, sikushindi wewe.
Ah, mimi nimeweka vitu kwa sababu leo tumekuja ile Yanga Media Day, ila wametufanyia kitu ambacho sio, na wasema hapa hapa wanisikie kwa sababu tumewaomba tuwaoje wachezaji. Wametuletea wachezaji wawili tu. Wametuletea wachezaji wawili lakini na kocha Gamondi. Lakini Media Day maana yake wachezaji ambao unamtaka unakuja kumhoji mchezaji.
Yaani kama kilichotokea jana kule Azam.
Yes, kama ilivyotokea Azam, unamtaka yoyote anakupa content, sio? Kwa Yanga kwa sababu kweli leo wametufelisha. Wametuletea wachezaji wawili na kocha. Sisi hatujataka hao wawili tu. Nataka wachezaji wakubwa, nataka tujue background ya Ziki, background ya Chama, nataka kujua sasa hivi alivyotoka Chama Simba amekuja Yanga Afrika vipi. Ndio vitu nataka tuvipate sisi, si ndio? Nataka Pacome. Mimi leo nilikuwa natamani kuongea na Maxinzengeli rafiki yangu. Yule ni mshikaji wangu sana sana.
Rafiki yako mzee wa kanisa.
Yeye mwenyewe yule mzee wa church. Sasa unajua mimi mzee wa kwa Mwamposa, kwa hiyo tunakutana naye sana. Lakini mwisho wa siku tumebaniwa, sio mbaya, leta maneno, tuyafanye ya kwetu.
Haya, tukianzia na kauli aliyoitoa jana Faisal Salum Abdallah, amesema ya kwamba kuanzia sasa hivi yeye hana ugomvi wowote na Engineer Hersi. Ukaona mpaka picha kipindi kile alikuwa ameziposti. Unahisi tutaona Faisal Salum akirejea tena Jangwani?
Ah, inawezekana kwa sababu wachezaji ni kama wanasiasa. Sasa hivi wachezaji wanabadilika kutokana na maisha pia, lakini pia na hata title. Yale alienda kuyaonja pale Azam ameshayaonja. Unajua yeye alienda kubadilisha maisha pale Azamfc kwa maana kupiga pesa. Sababu yeye aliondoka Yanga sio kwamba hataki kucheza Yanga. Alikuwa anataka kucheza Yanga lakini maslahi. Kilichomuondoa yeye ni maslahi. Kwa maana pesa ambazo alikuwa anataka apatiwe kwenye masuala mazima ya signing fee na mshahara, Yanga ndio hapo alikuwa anamchelewesha. Yeye akaona awai kwenye maisha, alafu baadaye mpira utafuata. Kwanza pesa na maisha, alafu baadaye mpira utafuata. Lakini mara baada ya kwenda kuonja pale kwa Azamfc akaona kule hamna aimbwi.
Yaani ndivyo sivyo?
Unajua Faisal ni miongoni mwa wachezaji ambao anapenda kutrend. Anapenda kuimbwa sana yule bwana mdogo. Yaani asiposema Faisal yeye enjoy. Sasa ameenda Azam pale msimu uliopita, maskini ya Mungu amemkimbiza Zikiwe. Wewe unafikiria Faisal angekuwa Simba asingechukua kiatu
Angechukua.
kwa ubora ule? Na kwa namna ambavyo Simba na Yanga wanawasama, ina maana kila mmoja angekuwa anamlisha Faisal afunge tu.
Kwani Azam alikuwa amlishi?
Walikuwa wanamlisha, lakini hype ya Azam pia tofauti kabisa na malengo pia ambayo Simba na Yanga wanayo, sio? Kwa hiyo mimi naona Faisal yeye mwenyewe amekosa ile publicity. Publicity kwa maana kuimbwa, yani kuwa hyped, yani watu kumhype yeye Faisal. Hicho ndicho ambacho amekosa. Kama alivyokuwa pale Yanga Afrika, sio? Ameondoka Yanga, Yanga ndio imekuwa ya moto zaidi. Wewe uone hiyo? Kwa maana kuondoka sehemu alafu ukaona kwamba pengo lako alipo, hiyo ni mbaya pia kwenye maisha siku zote. Kwa hiyo yeye ameondoka pale akijua labda kutakuwa kuna pengo pia, hakuna pengo lake. Lakini leo hii ili uweze kuimbwa na ili uweze kuwa na status kubwa kwenye level kubwa za kimataifa, lazima ucheze Yanga, lazima ucheze Simba. Hizo ndio timu ambazo zinaweza kufanya wewe ukaenda mbali zaidi. Kwa hiyo Faisal kwa kile alichokisema jana kwamba Yanga wakikaa mezani wakiongea anaweza akarudi chini wakaenda kucheza, naona ni sawa tu, kwa sababu amesema yeye na engineer wanaongea. Lakini cha kushangaza wakati anaondoka Yanga Afrika alisema yeye hana chuki na Yanga Afrika, ana chuki na engineer. Engineer akiondoka yeye ndo atarudi Yanga. Lakini leo mara bwana mdogo amebadilisha hesabu kwamba bwana mimi na engineer tunaongea tu vizuri na Yanga wakinihitaji tutaenda kucheza. So naona anaweza akaenda kucheza. Kuna habari nilipenyezewa nikaambiwa Yanga wana mpango wa kumrudisha Faisal hata kabla hajaongea hicho kitu. Haya mambo yako chini chini muda mrefu.
Ulipenyezewa.
Mimi Friji Bovu nilishawahi kuambia watu, watu hawajaamini. Niliwaambia bana Faisal, Yanga wako kwenye mazungumzo na Faisal kurudi tena Jangwani. Na Yanga waliweka kipengele kwamba Faisal akitaka kwenda klabu nyingine lazima Yanga wanufaike wapate bilioni huko. Sasa wewe uone hiyo kipengele ni kigumu. Alafu kingine engineer na Faisal wanaongea. Wamesharudisha mawasiliano.
Lugha ya sukari yote yale yameisha.
Hey! Kwa sababu Faisal hajaenda kucheza kinyonge. Ametoka kule kwa maneno, amemsema engineer alafu ameenda kule kukiwasha.
Kakiwasha kakichafua, kwa maana kaenda ku maintain status yake na akaenda kuongeza ubora zaidi. Kwa hiyo kwenye market value ya kwake, kwenye transfer market Faisal yuko juu. Kwa hiyo engineer anaona kuna mtu anahitajika kama Faisal ndani ya klabu ya Yanga. Na of course nilichopata habari ni kwamba Yanga wanatamani kuwa na Galacticos. Galacticos players ni wale wachezaji ambao ni wazawa wenye ubora mkubwa kama kina Xavi, Iniesta kipindi kile Barcelona. Wanataka watengeneze timu fulani hivi ya wazawa wenye quality, wenye ubora mkubwa ambao unaweza ukashtua hata wageni. Kwa hiyo ndio maana utaona leo wamemzuia Mzize. Mzize alikuwa anatakiwa na Wydad Casablanca. Wamemzuia aendi, sio? Nazisikia za chini chini kina Pascal Msindo. Yule Pascal Msindo wa Azam yule nasikia siku za hivi karibuni naye yuko kwenye rada za Yanga.
Na wanamhitaji.
Yanga wanataka kuwa na Galacticos. Faisal nimeambiwa anataka kurudi pale. Kwa hiyo wanajaribu kuangalia vile vipaji. Kuna Gerson Gwalala yule wa Coastal Union. Hiyo nakupa itawasaidia mbele ya safari hiyo. Hiyo chukueni pia. Gwalala pia nimeambiwa triple G na Yanga wanamtaka. Kwa hiyo wanaangalia wale wachezaji ambao wana ubora mkubwa, wanataka wakusanye kwa pamoja, wakawatengeneze, wakawajengee confidence ili waweze kufanya vizuri, wasihangaike sana na wachezaji wa kimataifa. Hata kama wataleta wachezaji wa kimataifa watakuwa wachache, lakini lazima wawe na wachezaji ambao watawachallenge hao wachezaji wa kimataifa. Unajua wanakuja wachezaji wa kimataifa, wanachukua pesa alafu hawana ubora kuliko wachezaji wa ndani. Lakini ili uwezo wako uonekane lazima ukacheze Yanga au ukacheze Simba, sio? Lakini mi Yanga mimi naamini hilo kwa sababu Yanga wanaweza waka maintain hao wachezaji wazawa. Wachezaji wengi wazawa wanacheza pale Yanga, sio? Lakini tofauti na Simba, Simba amekuwa na shida kupoteza vipaji vya wachezaji. Wewe mniambie leo Ladack Chasambi angekuwa Yanga pale asingecheza Ladack Chasambi? Nakuuliza, nijibu hilo swali. Nijibu.
Angecheza.
Angecheza? Umenijibu vizuri sana. Chasambi akiwa pale Yanga Afrika anacheza. Kwa nini? Yanga wanajua yani ukiona mchezaji ana kipaji na anakuofa kitu, Yanga wanamjali. Leo Mzize watu wanamtupia makopo huko nje, hafai hafai, lakini akienda Yanga Africans Gamondi mwambie kitu kwa Mzize, kwa sababu anajua ni kitu gani anafanya, sio? Kwa Yanga ni timu ambayo inatengeneza vipaji, inainua vipaji na inawapa wachezaji nafasi. So sishangai Faisal kutaka kurudi Yanga Afrika, ni vitu ambavyo vinawezekana.
Ikitokea Faisal Salum sasa akarudi kweli pale Young Africa, atamkalisha benchi nani kwa kikosi hichi cha Yanga kilivyo bora?
We hivyo unamfahamu vizuri Faisal Salum Feitoto Abdalla wewe. Unamfahamu? Tena yeye mwenyewe anaongea Kizanzibari, unamfahamu Faisal Salum mbali ya maturity, kwa sababu bado hajakuwa yule mdogo, unajua. Lakini tazama namna mwamba anavyocheza mpira. Faisal kwenye ubora wake, Aziz Ki mwenyewe anamwadmire Faisal.
Azizi huyo.
Azizi tu anamwadmire Faisal Salum. Khalid Aucho anasema lazima tumheshimu Faisal kuliko hata professional players wengine. Anashangaa kwa nini Watanzania hatumpi heshima Faisal Salum kwa kile ambacho anakifanya. Talented. Yaani mchezaji amezaliwa kucheza mpira. Hata kama na mambo yake nje ya uwanja, lakini when it is come to playing football, oya, Faisal ni namba nyingine kabisa. Pale Young Africans, Faisal anaweka watu nje.
Nitajie sasa nani pale alimweka nje?
Dada, labda kama ulikuja Dar es Salaam lini? Ngoja.
Kitambo sana.
Umekuja kitambo. Kikosi cha Mohamed Nasreddine Nabi, Faisal alikuwa anamweka Aziz Ki nje. Umechukua hiyo eh? Yaani kikosi cha Mohamed Nasreddine Nabi Profesa, Faisal alikuwa anamweka Aziz Ki nje. Faisal anapiga dakika zake 70 hadi 80, Aziz Ki ndo anakuja anaingia. Unapata point yangu? Tena ni Faisal yule ambaye hajachachuka kama sasa hivi alivyochachuka. Unamjua Faisal vizuri? Huyu Faisal anaweza akamweka Aziz Ki nje.
Faisal.
Anaweza akamweka. Kwa nini? Faisal bado anatamani kucheza mpira. Aziz Ki unajua age yake? Age yake Aziz Ki ni mkubwa kuliko Faisal Salum. Faisal ni kijana mdogo. Aziz Ki ameshacheza hadi huko Spain huko. Anacheza hadi Spain huko, unaelewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tayari ameshagusagusa kila sehemu, ameshafikia mafanikio. Faisal anatafuta mafanikio. So to me naona Faisal bado ana nafasi ya kwenda kucheza pale. When it is come to playmakers, unaweza ukashangaa ukamchukua Faisal kwa sababu vile vitu ambavyo Aziz Ki anakuofa, Faisal anakuofa. Faisal nini napita hiyo jamani? Sije kama ndo Libya wale Tripoli wameingia, wame
Loli hilo. Loli.
Loli tu hilo, loli kwa lilo.
Tunaliona.
Inaniharibia focus. Kwa hiyo Faisal he can score, Faisal he can assist. Yaani Faisal anafanya mpira uonekane kitu rahisi. Anafanya mapenzi na mpira uwanjani Faisal Salum. Aziz Ki can score, he can assist. Sasa unaangalia Faisal ni mzuri sana kwenye second ball, mipira ambayo inazagaa zagaa. Yaani mpira ule second ball kwa maana labda ametema labda kipa, Au labda mabeki wamegongana, mpira umerudi, Faisal ni mzuri. Faisal anaweza akaondoka na watu wawili akafanya nini? Amefunga Yanga mara kibao. Mimi leo hii ukiniambia
Hata Aziz Ki pia aliwafunga akachukua na
ndio. Yes. Mimi naweza kuambia kati ya Faisal sasa hivi na Aziz Ki unaondoka na nani? Mimi namchukua Faisal Salum naondoka naye kwenye kikosi changu.
kwa sababu mzawa au
Ah no, ana ubora. Yaani mbali ya uzao Faisal ana ubora, iko wazi. Faisal anajua mpira sana. Akienda pale Young Africans mbona anacheza yule? Sioni ambaye atamweka benchi Faisal Salum. Watagawana vipindi. Anaweza yeye na Pacome na Azizi na Chama na Maxinzengeli wakagawana vipindi wakacheza, lakini Faisal eti uanze ile first 11 Faisal asicheze. Oya, haipo hiyo.
kwa akija Yanga Aziz Ki atakalishwa nje, Faisal ataanza first 11.
Ya hata kama sio Aziz Ki, lakini Faisal hawezi akakaa benchi, lazima Faisal aanze pale acheze mpira. Lakini pia hata Simba wanamtaka. Hata Simba pia wanamtaka. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe. Nimeambiwa Januari kuna vita kubwa kati ya Simba na Yanga, mmoja wao anatakiwa amchukue. Lakini habari niliyopewa ni kwamba Mo amesema yeye ndo amelivalia njuga swala la Faisal Salum Feitoto. Mohamed Dewji Mo anasema kwa gharama yoyote yuko tayari kumchukua Faisal Salum. Kwa hiyo kuna hiyo
Na chini chini tulisemekana hata alikuwa anataka kumchukua Aziz Ki lakini akashindwa.
alimtaka Aziz Ki, Yanga wakapambana, Yanga wakakusanyana.
Sasa ataweza kwa Fei?
Unajua Mo ni tajiri, ana hela nyingi sana.
Atamshinda GSM.
GSM hivi GSM mtoto sana kwa Mo. Kwa swala la pesa, Mo ana makampuni mengi sana na Mo anaingia kwenye Forbes mara kibao. Mo ndo tajiri namba 1 kijana Afrika, sio? Ana asset kibao, ana mambo mengi anafanya, lakini tu ndo hivyo. Watu wengi hawajui, lakini Mo ni tajiri mkubwa sana. Yaani Mo leo akiamua kuacha Uhindi na kuacha ubahili wake kufinyela mfukoni, oya Mo sawa. Mo anaweza akaenda kuchukua mchezaji yoyote sehemu yoyote. Wewe niambie mchezaji gani ambaye anacheza sasa hivi kwenye ligi ya Tanzania kutoka Uarabuni? Ayub Lakred ametoka, amecheza kule Morocco, amecheza pale FAR Rabat, akacheza RS Berkane. Hakuna mchezaji ambaye ametoka Morocco amekuja kucheza Tanzania. Lakini chini ya Mo amecheza pale Simba Ayub Lakred na bado hajavunjiwa mkataba. Bado wamemchukua kocha Black Benchika, wanamlipa hela nyingi sana, kocha namba 1 kwa ngazi za vilabu barani Afrika, Black Benchika yuko pale, amecheza, amefundisha Simba. Kwa hiyo ni akiamua kutoa pesa Mo, hela anayo ya usajili na hakuna mtu anaweza akamsumbua. Yanga, unajua Yanga wana ile tabia kuungana. Na matajiri wao kweli wanakubali kuungana na hela wanatoa.
Faisal ambaye alikuwa Azamfc na Faisal ambaye alikuwa Young Africa, mafanikio zaidi kayapata akiwa na timu gani?
Faisal ubora wake umeongezeka maradufu akiwa Azamfc. Kwa nini? Kwa sababu ameenda pale as a Faisal Salum, ameenda kupambana zaidi yeye kama yeye, ameenda kutetea jina lake, alikuwa anatafuta ufalme. Kwa hiyo hata kama alikuwa anafanya vizuri, haikuwa rahisi jina lake kuimbwa kama ambavyo amekuwa Azamfc. Watu wa nje ndio walikuwa wakimuona Faisal akifanya vitu vizuri kwa sababu wanamuona akiwa Azamfc. Ukiangalia Azamfc competitors wake ni nani? Utampata Jibril Sila, utampata yule Kipre Junior aliyoondoka. Lakini Young Africans kuna Pacome, sijui kuna Maxi, sijui kuna watu kibao chungu nzima. Chama ameingia sasa hivi, kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kuibuka. Hata pale Yanga sasa hivi leo ukiulizwa star wako ni nani, bado huwezi kumtaja kwa sababu ukiangalia Aziz Ki bado anajitafuta. Aziz Ki yule msimu uliopita hajaanza na gia ile, kwa hiyo Aziz Ki mwenyewe bado anajitafuta.
Ubora umepungua.
Ubora wake umeanza kushuka kutokana na ameanza na tempo ya chini sana. Inawezekana ubora hujapungua, ila ameanza na tempo ya chini sana.
Hamisa anafanya yake.
Azizi pia ana mambo mengi sana nje ya uwanja, kwa maana misele utamkuta huku, utamkuta huku, utamkuta kule, lakini inabidi apate utulivu. Unless otherwise kuna watu atachukua majina pale. Kuna watu wataondoka pale kuchukua jina lake kwa sababu Azizi tayari ndio MVP. MVP inabidi acheze ki MVP. MVP inabidi aamue mechi. Sasa kama MVP sometime unashindwa kuamua mechi, unaweza ukapotea kwenye ramani. So naona Faisal akiwa Azam ameimbwa zaidi, lakini akienda pale Yanga ataimbwa maradufu kwa sababu ana kipaji. Unajua Faisal sio mchezaji wa mazoezi, ni mchezaji mwenye kipaji. Kama Messi. Messi amezaliwa tu kucheza mpira kuwafurahisha watu. Lakini pia ukiangalia Faisal naye amezaliwa kuwafurahisha watu. Kwa hiyo ni mtu anajua mpira kweli kweli.
Tukirejea katika klabu ya Simba Sports Club ambayo tumeona wametoka kucheza na Al Ahly Tripoli mechi yao ya mzunguko wa kwanza na wakatoka kwa bila kufungana, na vile vile tumeona Simba wakiwa hawajapiga shots on target hata moja. Kwa upande wako ile mechi umeitazama kwa upande gani?
Simba Kutokupiga on target ni mipango. Alienda kucheza objective football, kwa maana tunaenda kuzuia tusiruhusu kufungwa, alafu tunawaita waje kwa Mkapa. Kwa hiyo hiyo wamefanikiwa. Yaani kwangu mimi Simba kwenda ugenini dhidi ya Al Ahli Tripoli yenye mashabiki wale wenye vurugu mwanzo mwisho, heka heka mwanzo mwisho, mara wamerusha chupa za maji, ukaweza kutoka bila kufungwa au bila kuruhusu. Na maana Simba wako vizuri, kwao ni ushindi ule, unajua. Kwa sababu wangeruhusu goli walau hata wangeruhusu goli moja ingekuwa na mtihani mkubwa pale. Lazima ashinde goli mbili bila pale. Sawa. Lakini kwa sababu anaenda kuanza mechi upya pale kwa Mkapa, mimi nawapa Simba nafasi kwa sababu wameweza kuhimili vishindo. Mbali na vurugu, kupigwa na nini, heka heka nyingi, still na Al Ahli Tripoli ile refa aliamua ile kwamba ile mpira ulichezwa.
Na kunyimwa penalty Al Ahly. Penalty ya wazi.
Yaani Chema Lona asingegusa ule mpira, angempa sababu mwamuzi kwenda kuangalia.
Lakini ilikuwa ni penalty ya wazi.
Kwa sababu mpira umesukumwa, ukaguswa mpira ukatoka. Mwamuzi huwa anahesabu mpira, huwa anahesabu miguu ya mtu. Kwa hata kama alinyimwa penalti, lakini still bado Simba waliwakamata kama Mabululu hana on target. Sasa Mabululu mwenyewe ndio mchezaji mwenye, ndio wanasema ndio mchezaji most paid. Bilioni 4 amesajiliwa ule mchezaji Al Ahli Tripoli. Hajafunga goli mbele ya Abdulrazak Hamza, lakini pia Che Malone Fondoh ameshindwa kufanya ubalaa, sio? Kwa hiyo still Simba kwa sare au suluhu aliyotoka kule, kwao ni ushindi. Na waona wanaweza wakaenda kufanya balaa pale wakampiga Al Tripoli. Sababu ukiangalia Simba Wediscam kwenye uwanja wa Mkapa kwa ubora wao walionao na wachezaji wenye uchu namna ile, vijana wadogo wanataka watengeneze majina, nampa Simba nafasi kubwa pengine kwenda kuondoka na ushindi. Lakini kuna baadhi ya wachezaji wa Simba inabidi waamke. Mfano Mutale bado haonyeshi ubora wake. Mutale anatembea uwanjani, anafanya dribbling ambazo hazina maana. Kuna muda anatakiwa aachie pasi, atembee, achukue nafasi, apige pasi, aondoke. Anataka akae sana na mpira. Na hata kukaa na mpira wenyewe hawezi. Zamani kuna muda alikuwa anaitwa Tuisila Kisinda. Kisinda alikuwa anatembea kwenye chaki we, alafu anapiga cross. Moloko vile, Yesu Moloko. Na alikuwa anatabia kukimbia anapiga cross. Sasa huyu Mutale sehemu ambapo anatakiwa apige pasi anataka dribble. Kwa hiyo bado inabidi abadilike. Pamoja na Balua pia inabidi abadilike. Aleta za Wise, wachezaji walionao kuanzia eneo la ulinzi, eneo la kiungo, eneo la ushambuliaji, Simba amekamilika, wanaweza wakafanya kitu kwenye hiyo mechi.
Tumeona mashabiki wa Al Ahli Tripoli wamejaza uwanja na fujo zikaendelea. Unahisi mashabiki wa Simba Sports Club kuelekea pale Benjamin Mkapa wafanye kitu gani ili na nchi yetu iweze kuwa na mashabiki wengi au tuwe na utambulisho wa aina ya mashabiki kama ilivyokuwa Al Ahli Tripoli?
Nashangazwa na wasemaji kupigana vijembe kuliko kutengeneza aina moja ya ushangiliaji. Yaani wasemaji moja yuko sasa hivi Zanzibar kule anawapiga madongo Simba. Kwamba oh, watu wamerushiwa machupa wanaogopa huko, sisi tulikuwa tunarushiwa mabomu, sijui nini. Wakati wameshindwa kutengeneza identity yao, kwa maana mashabiki wajue wimbo mmoja wa kuimba uwanjani. Ule uwanja Mkapa unajaa shilingi 3,000 3,000, kesho kutwa utaona watu wanajaa pale. 3,000 3,000 mzunguko watu hivi. Lakini kwenye kushangilia Simba na Yanga wako nyuma sana. Leo hii Simba walikuwa wanatakiwa wawe na wimbo wao kama Glory Glory Manchester United, we will never walk, you will never walk alone ile ya Liverpool, sio? Hala Madrid, Hala Madrid. Yaani lazima upate ile style yako. Simba na Yanga hawana hizo. Unakuwa tu na mashabiki umewajaza wale pale, umewatupa vup. Yaani kama tu kikundi hivi cha watu umewaalika kwenye sherehe, alafu sherehe yenyewe haina ngoma. Sherehe haina ngoma wala sherehe haina eka eka. Ndio Simba na Yanga mashabiki wameenda pale kuombana namba. Yaani mtu ametoka Kigoma, amemwona dada mzuri pale uwanja Mkapa, anambia da, yaani nimetoka Kigoma sijawahi kumwona dada mzuri kama wewe, naomba namba yako. Wanakuombana namba. Yaani hakuna kabisa formation ya ushangiliaji. Kwa hiyo mashabiki wanajaa uwanjani, then wanapaswa kushangilia vipi? Hii masuala ya kutengeneza hivi vikundi vya ngoma, sijui utaangalia wakundi wa Terminal, sijui utaangalia kule sijui nani Faida, sijui nani Faida. Oya, eti sijui King Faida. Yale makundi hayatoshi. Ah, okay fine. Uwanja umejaa ule pale, alafu ndio usikie vigoma vile vya Terminal, kuna Terminal, sijui King Faida, nani anasikia hiyo sauti? Watu wanatakiwa kusikia sauti moja, kama ni wananyanyuka, wanashuka. Alafu wanaimba nyimbo zao, yani wimbo unaoimbwa ni wimbo huu. Uwanja mzima unaitika. Wewe unafikiria watu Waarabu wanatokaje pale? Kwa hiyo bado wasemaji na maafisa hamasishaji hawajatengeneza identity ya hizi timu za Simba na Yanga za kuweza kuhype hata wachezaji wanapokuwa uwanjani. Mchezaji akisikia kule Kigoma, mara huku Vuvuzela, mara huku sijui Singeli, mchezaji yenyewe haelewi. Yaani mchezaji yuko nyumbani kwako afu huelewi huelewi watu wanaimba nini jukwaani. Lakini ukiwa na aina moja ya uimbaji watu wanashangilia, wanaenda hivi wanarudi.
Wewe ulikuwa unaona wale jamaa wa Al Tripoli walipokuwa wanamwagika wako hivi, wanaweka wengine wako vitu wazi, wako tu hivi mwanzo mwisho, yani hivi tu.
Wengine hapo tumbo wazi.
Sasa huku kwetu
Licha ya Simba Sports Club kufanikiwa kule ugenini kutoruhusu goli, na tumeona wakifanyiwa vurugu na mashabiki wa Al Ahly Tripoli na mwingine kama Manula kupigwa na Stewart. Kwa upande wako hii umeichukuliaje?
Na of course hiyo kuna mtu hapa amenicheki, sorry. Sawa, umeniuliza swali lako zuri sana. Manula amefanyaje?
Wamepigwa na ma Stewart wa kule.
Manula amepigwa na yaani vitu vya ajabu sana kwenye mpira huu. Yaani mlinzi ambaye watu wanaamini ni ofisa usalama na ulinzi anayolinda wachezaji, yeye ndo anageuka na anaenda kupiga wachezaji. Mpira wa hivyo Afrika, mpira wa hivyo ushatoka. Wamesema, nimemsikia rais wa shirikisho la soka barani Afrika Patrice Motsepe amesema kwamba wanafanya uchunguzi kuhusiana na hilo, akibaini kuna namna yoyote ambao wale Al Tripoli wanaweza wakaathirika. So to me naona kabisa ni wazi wamefanya vitendo ambavyo havifai kwenye mpira wa Afrika kwa sasa. Aishi Manula alipigwa na pigwa tu, yani pigwa tu na mlinzi, yani pigwa tu na polisi. Ni kitu ambacho sio sawa. Mpira wa vile ushavuka. Ile wamewatia Simba hasira. Simba anaenda kulipa pale kwa Mkapa. Hawalipi kwa kupigwa, wanalipa kwa kufungwa magoli. Tumemaliza ama?
Kwa kumalizia, unaiona vipi mechi ya marudiano kati ya CBE na Young Africans?
Yanga washashinda.
Washashinda.
Yanga ameshashinda. Yaani Yanga na CB.
Kwa nini bana?
Wale CB walikuwa wanakunywa goli 7 pale. Kwani si ilikuwa iko wazi? Yaani CB walikuwa wanakunywa goli 7. Wewe Dube kakosa goli 3. Chama kakosa goli. Mzize kakosa goli. Sijui Azizi kakosa goli. Max kakosa goli na kipa. Yalikuwa mangapi hayo? Karibia 7. Ilikuwa zahama tu. Wale ilibidi tu Mungu awatetee wasifungwe goli nyingi. Wanaenda pale katika dimba la New Amaan Complex. Wanakutana na Yanga ambayo wameshalishwa ndimu. Nimeona kocha Gamondi amekaa na wachezaji wake, amewaambia wachezaji wake anataka wafunge magoli, hakuna kutegemea mtu. Amemwambia Azizi hakuna masuala ya kumtegemea. Azizi ana tabia ya kutaka Dube afunge sana. Sasa hivi Azizi unapata nafasi ya kupiga piga, unapata nafasi ya kufunga funga. Baadaye mtaanza kupeana yani mtaanza kupeana mara baada ya timu kushinda mtaanza kupeana.
Hivi Chama wa Simba ndio yule au kupeana?
Umeelewa kupeana lakini? Yaani Azizi Azikia ataanza kupeana sasa na Dube mara baada ya wao kupata kupeana, maana kupeana nafasi ya magoli.
Kupeana hiyo imeweka kama hem tuiweke vizuri katika Kiswahili fasaha.
Kupeana nafasi ya magoli wataanza kupeana mara baada ya nini? Timu kupata matokeo alao hata magoli 3 4. Sasa yule Chama anapata nafasi. Badala ya funga anampa sijui Mzize. Weka.
Mzee wa assist lakini
Watafunga magoli mengi hiyo mechi. CB anakufa si chini ya 5, nifuateni mara baada ya mechi kumalizika.
shukrani sana.
Asante sana.